Ama mumwachilie?
Hautaki kutoa kitu kidogo.
Najua nyinyi watu mmesoma.
Sana sana kama mimi.
Kwa hivyo mnajua tofauti ya swali na statement.
Vizuri.
Kwa hivyo niulize, mnamwachilia ama muachilii? Is it a statement or a question?
Kidogo tu.
Na simjibu, mnamwachilia ama muachilii?
Unajua tunaweza elewana.
Kaeni na yeye basi. Wewe wacha kunishika please. Wacha kunishika. Na kama mnataka kunipiga pia mnipige mdili na watu wa ministry. Sawa sawa. Hata shilingi.
Usikuwe hivyo wale tumetumia mbaru.
Hata shilingi si, actually nyinyi ndio mnafaa mnilipe. Because you have wasted a student's time. Mnafaa kunilipa.
Tumetumia mbaru kukubeba.
Baba, we.
Hatuko na ubaya.
Wewe Kadusko,
Yes, ma'am.
unafanya nini police station na unatakiwa kuwa shule ukisoma?
Matamu. Akisoma ama akisomesha?
Na akisoma. Huyu ni mtoto wangu na ako grade 10.
Grade 10.
Hello guys, for the last few weeks I've been telling you about Pocket Broker. Now today I want to show you something really unique concerning Pocket Broker. That is how trading cannot only be profitable but also fun with Pocket Broker. I'll take you through the registration process, cryptocurrencies, referral bonuses, and how you can diversify your trading experience. Let us start with the registration process. It is super fast and just takes few minutes. All you need to do while registering is to enter your email address, password, and most importantly, remember to use my promo code so that you can get bonuses in your account and start trading with extra funds. Pocket Broker offers more than 130 assets. You can trade currency pairs, indices, and of course, cryptocurrencies. All available 24/7, which means you can trade anytime you want. One feature that stands out in this platform is the BTC ETF. Pocket Broker was the first trading platform to offer BTC ETF trading with potential return of up to 92%. Just imagine, 92%. And do you know what? More crypto assets will be added soon under the best trading conditions. Something interesting about Pocket Broker is you can earn money just by sharing a link. Yes, it is called Pocket Friend. Let me explain how it works. You share your referral link with your friend, they sign up, top up their account, and start trading. Let's say, for example, they deposit $50. They will earn extra $50 on top, while for you, you will earn $10 on your account balance. So basically, you are just making money just by sharing a link. All you need to do to get started is to create a referral link, share it with your friend, and start earning together. Deposit and withdrawals can be done using cryptocurrency. It is fast, secure, and convenient. No more long waiting times, no stress. The best part is withdrawals are commission free. That means more money stays in your pocket exactly where it belongs. Pocket Broker makes trading flexible, accessible, and rewarding. And that's why I 100% recommend it. So if you're new into trading, this is the best platform to get started with. So I'll be leaving a link on my description. Click the link, register. And when you're registering, remember to use my promo code to get extra bonuses. I wish you all the best as you start your trading journey with Pocket Broker. Remember, trading is all about consistency. I wish you good luck.
Habari mama. Naweza withdraw 5,000. Namba ni okay, nime withdraw.
Rada. Hakuna maziwa fiti.
Pesa yangu yote sasa wamebeba pesa yangu yote. Pesa yangu yote. Pesa yangu yote. Pesa yangu yote sasa imeenda hivyo, pesa yangu. Sasa nitafanya nini haki? Pesa yangu yote.
Marvelous, marvelous, the economy is bad. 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 Nimbe na haya yangu. Marvelous, marvelous. Hapana, hiyo ndafukuzwa. Marvelous, marvelous, the economy is bad. Marvelous, marvelous, the economy is bad. Loango. Marvelous, marvelous, the economy is bad. Marvelous, marvelous,
Wewe, ingia huku ndani. Wewe. Nisema ingia huku ndani. Unakuja unaandikisha jina lako hapa alafu unaingia huko ndani. Ingia ndani ya sel. Wewe. Yaani umesimama hapo wewe ni mtu wa kwanza alafu unaniangalia. Ingia hapa. Harakisha. Angalia hii. Pande. Niandikie hapa.
Napenda nikuulize, kwani wamefanya nini?
Si hao watu bwana walikuwa ndani ya video shop wana watch movie. Alafu hapo ndani ya hiyo video shop license ime expire na pia kulikuwa na mwanafunzi hapo ndani.
Okay, unaitwa nani?
Brian.
Wenda kulima kofi, uko na jina moja kama hii kofi yenye umevaa.
Brian Obiero.
Tuseme tu vizuri, Brian Opiero. Opiero. Wewe ni Opiero. Brian
Aingia hapa.
Opiero.
Next.
Opiero Brian.
Next. Ingia hapa ndani.
Yani.
Haya, toa mshipi. Toa kiatu moja na wekelee simu hapa juu. Sawa? Utoe hizi makofia. Ala, wewe nikusikia msikii?
Wewe mwenye si anangoja si harakishe.
Wewe tembea haraka, unatembea polepole kama uko na kidonda kwa mguu. Kwenda huko. Aya, unaitwa nani?
Steve.
Na pia wewe ndio mwingine ndakulima, unaitwa na Stephen nani? Stephen Katumbo. Wewe ni Stephen Katumbo.
Ingia hapa ndani.
Katumbo Stephen.
Harakisha hapa.
Peleka tu huko.
Toa mshipi pamoja na kiatu moja.
Peleka tu huko.
Wekelee simu hapo juu. Harakisha. Mai.
Stephen Katumbo.
Piga kofi.
Next.
Soko huko.
Wewe kuja. Kijana sura yako. Unaitwa nani?
Jackton Otuoma Wodhonyoth.
Ndakulima Chakuto ni nani?
Jackton Otuoma Wodhonyoth.
Sema Chakuto ni Otuoma. Wewe nyotho nyotho ni nini? Nyotho wewe. Chakuto
Wewe.
ni Otuoma.
Ingia hapa ndani unakaa kupiga afande.
Next. Unatisha. Unaitwa nani?
Anthony Peterson Mathera Mwangi.
Wewe, wacha kunistua na sauti yako. Haya, anza. Unaitwa nani?
Anthony Peterson Mathera Mwangi.
Yaani uko na sauti ya mwanaume na jina ya wanawake. Waithera. Na hata uogopi.
Andika ya Anthony.
Na usining'ore, ndakulima. Pita huku. Anto Waithera.
Na hiyo mabezi yako hapa. Ingia hapa.
Unakuja kunitishia eh?
Haraka. Toa hizo vitu wekelea hapa simu. Kiatu utoe mshipi.
Haraka. Unakuja kuhurumia nani hapa?
Na nywele.
Mshipi. Wewe bana harakisha.
Wewe unatoaga
Unaenda nani afande? Eh? Ndio huko ndani mwangalie huyu. Songa huko.
Wewe songa huko.
Mama yo. Aro. Sasa wewe msichana mtoko hivi, rika ya mtoto wangu, patele uende shule unaenda video. Unaitwa nani? Na mimi usinidilie hapo, unaitwa nani?
Lilian Muthoni Kamau.
Lilian unalilia nani? Haya niambie unaitwa nani Lilian nani?
Muthoni Kamau.
Oye, babako anaitwa Kamau.
Leta hiyo namba ya mzee wako.
07
Aha. Harakisha.
50 856.
Ai, si huyo ako mteja?
Labda simu yake imezima.
Leta ya mwalimu wako.
Sijui open.
Sasa utafanya hivi. Wewe utaingia huku ndani usubiri. Nitapigia mamako akukujie, sawa? Ingia.
Afande. Hebu ngoja. Wewe msichana unasahau aje nambari ya mwalimu ambaye amekupeleka hiyo video shop?
Afande, relax. Ati alikuwa amepelekwa na mwalimu video.
Afande. Hiyo ndio ujinga tumeamua na jamaa video shop.
Enyewe uongozi zingine zimekingi sasa kabisa. Anapelekwa. Anyway, ni sawa. Pita huku.
Aingia hapa. Harakisha. Ingia hapa ndani. Haya, toa tai. Pamoja na kiatu moja pamoja na socks. Haraka haraka, na kama kuna mshipi wekelea hapa. Uko na simu? Haya, harakisha.
Sasa kana lilia nani?
Wewe harakisha bana. Ulikuwa unalia hivyo ukienda video shop. Eh? Haya, pita huko. Mbona nataka nikusukumanisha na huko? Eh? Unakataa kwenda shule kusoma. Eh? Nenda video shop.
Bwana Chiki, sasa mtu asharibu hadi ya wapi?
Acha umeshuka.
Cheki pato acha ufala na nywele yake na kaka mattress.
Taka nje wewe.
Lakini watu ungewajenga jo.
Songa na huko wewe.
Jamani, jaribu kupatia doka kataa.
Kila shida ni Obiero. Obiero unapiga kelele na kuna watu wa
Ingia vile ulikuwa unaingia video shop.
Simtulie bana.
Wewe twende. Twende. Ingia huko ndani vile ulikuwa unaingia video shop. Tembea. Twende huko. Wewe. Piga kofi wewe. Unataka kuongezea makosa juu wengine? Huyo ni mwanafunzi wa shule. Kwenda makinika. Sheti. Pa. Wewe tembea. Wewe, ulishindwa kwenda shule kusoma, si ndio? Aingie ukasomea huko ndani. Hii gani? Songa huko kwa ukuta. Songa huko. Angalie. Angalia nani? Wewe. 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 Nyamaze hapo.
Hello guys, ai, habari zenyu. I hope you are fine. Pia mimi niko salama and I'm very happy because Kadusko Kids Festival will be going down this Saturday. Hii Sato manze tutakuwa pale Ngara City Primary for the Kadusko Kids Festival. So, leo acha nionyeshe direction ya pale Ngara City Primary iko ndio usipotee njia, sawa sawa. Tuende kazi, ndio mimi Thika Super Highway.
Kwa wenye wanatumia private means, ukifika hapa chukua hiyo lane ya Professor Wangari Maathai Lane, popularly known as Forest Road. Keep left, ensure you keep left. Ukifika hapa just exit. Then kuja panda na hiyo Forest Road. Ndio huyo wewe, ndio huyo wewe, ndio huyo wewe. Ensure umepita Jamhuri High School. Ukiona umepita hiyo shule, City Primary iko tu hapo mbele, si mbali, just few seconds na utakuwa umefika City Primary.
So guys, this is City Primary Ngara. Hapa ndio, this is where things will be going down on 25th of April. So kama unakuja na matatu ndio ile bridge pale. Ukishukishwa tu hapo juu unapanda bridge unakuja unaingia ndani shua.
Na wenye wanakuja na magari, unakuja tu kama umeingia huku ndani. So walk with me, walk with me, walk with me. Yeah, this is the place. So guys, I am at Ngara City Primary Grounds, ndio nimewasili. So on 25th of April, actually hii Saturday, huku ndio mambo itakuwa inatendeka. The ground is very big. Unaona huku kwote ndio itakuwa tumeweka bouncy castle, merry go round, quad bikes, mention a lot of activities. You can see people on the side, ndio wanafanya measurement 1 2 3, just preparing for you guys. So kama hujachukua tiketi yako, what are you waiting for? Ticket ziko pale www.kaduscotv.com. Enda pale, chukua tiketi yako, tupatane this Saturday hapa Ngara City Primary for Kadusko Kids Festival. Come, let us create memories. Come, let us have fun. Sawa sawa, usikose, chukua ticket sahi sahi sahi. See you when you see me. Acha tuendelee kupanga mambo hapa. We are waiting for you guys.
Afande. Unaona watu wenye tumeshika? Kila mmoja akitoa 1000 moja, tutakuwa mbele sana.
Afande, kwani huna akili ya pesa mingi?
Yeah?
Inafaa watu around 2000 ama 3000 3000, sio 1000. Hii sio pesa pana.
We, hapo ni kweli.
Pesa mingi tunataka.
Hii bwana pale bwana. Bwana huko ndani bwana watu wameharibu hewa.
Lakini unajua hiyo ni pesa eh? Usiongee hivyo. Hiyo ni pesa yetu.
Unajua vile
Usiongee hivyo. Hiyo ni pesa yenye itatu. Hiyo ni pesa yetu.
Good evening, gentlemen.
Good evening.
My name is Mr. Peter, and I'm a teacher at Wamnyonyo Secondary School. I'm in the Creative Arts Department. So today,
Wewe tulia bana. Tulia hata afande aandike.
Unaitwa nani?
actually hakuna haja ya kuandika juu si ati ni kesi.
So kazi kesi sasa umekuja kutupatia ma story story.
Si ati pia ni story. I just have a complaint.
Haya, complain.
Yes, so as I had said, my name is Mr. Peter, and I'm a teacher at Wamnyonyo Secondary School. I'm in the Creative Arts Department. So today I took one of my students for a practical learning lesson.
Practical learning lesson
Yes. Nilikuwa nimempeleka kwa video aka watch movie.
kwa video.
Yes.
Bana afande. Kwa hivyo ule jamaa wa video shop alikuwa anasema ukweli.
Ndio naona.
Hey. Kaangalia na kamejileta. Kaangalia vile kanakaa. Mwalimu.
Yes.
Mwalimu.
Yes.
Shujaa, si ndio? Do you know actually it's a criminal offense kupeleka mwanafunzi kwa video shop? Do you know that? Ongoja. Do you know kwamba umevunja sheria? Unajua hiyo?
Hakuna sheria nimevunja. Sijavunja sheria hata moja. Juu najua ingekuwa ni the old education system, the 844, ningekuwa nimevunja sheria. But now with the new education curriculum, that is the CBC. CBC. Sijavunja sheria. Because in CBC, learning is not only done in class, it's practical and skill oriented.
God have mercy upon us.
Mwalimu, hebu tueleze vizuri. Unajua sisi hapa hatukufanya hii mambo ya CBC.
Sisi hatukusoma hiyo bana.
Naelewa, naelewa hamkufanya, so it might be kind of confusing.
Hii mambo ya CBC.
So let me educate you.
Please.
Sawa sawa. So CBC, it emphasizes on critical thinking and creative analysis. So today's main activity, it was in the creative pathway. That is the film observation and narrative analysis.
Na sasa hiyo narrative analysis ndio nini?
When I say narrative analysis, I mean the story structure. The student that I took to the video alikuwa anafaa watch your movie so that I can assess her later. Okay, let me use just simple terms ndio muelewe. Just sijui kama mmesoma sana, but let me just simplify it. Sawa sawa. So ilikuwa nimuulize maswali concerning the plot, the story development, the conflict, the psychological hexagon, indigenous into the culture.
Ay, bana. Hey, wewe mwalimu ngoja bana. Pumua bana.
Hata I have just highlighted only 5. I mean 4. Ziko 100. Ziko 100. Zile maswali ilikuwa nimuulize zinafaa kuwa 100. That is for film.
Unajua sisi hatukusoma hiyo.
Naelewa.
Sisi tumesoma hii ingine ya kawaida.
Naelewa. Naelewa.
Hapa ni police station bana, si class.
I do understand.
In fact, hata usiendelee Wewe wachie hapo bana.
Sasa.
Unajua the moment utaendelea hivi.
Okay, sawa. Lakini acheni nitaje moja.
Gani hiyo?
Kuna hii inakuanga osmosis into the script.
Hiyo bado iko kwa akili.
Hiyo bado iko hapa kwa akili. Kila kitu nimeshika vizuri.
Mimi hata sielewi kitu yoyote, sielewi. Unanipoteza kabisa.
Usipotee, usipotee, usipotee. Najua mkufanya hii.
Hiyo hatukusoma hiyo.
Najua mkufanya hii. Yes.
Na sasa mwalimu nikuulize. Mbona wewe hukuwa ndani ya video wakati tulimshika?
Actually naona ni kama nilitoka na nyinyi mkaingia. Juu nilikuwa nimeendea soda ya. Sasa venye nilirudi napata mlango ya video imefungwa. Na juu nilikuwa nimepark gari yangu tu hapo kando, nikaingia ndani, nika review kwa kamera yenye iko hapo kwa dashboard, nika review sasa nikaona kumbe mlikuja mkaingia, mkakamata kila mtu alafu video ikafungwa.
Ah, hiyo ni ukweli bana, tulibeba kila mtu hapo hapana, simwambie.
Unajua hakuna mwanafunzi anaruhusiwa kuwa pale ndani ya video, especially kuwa na uniform.
Na hiyo umevunja sheria nyingine. Unajua ile?
Na nimeshawaelezea hapo, sina makosa. Hii ni mambo ya CBC. So juu nimewaelezea kila kitu, si at least mnaweza achilia mwanafunzi wangu ndio tu niweze kumpeleka kwa video ingine aendelee na masomo yake tafadhali.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Kwani kuna kitu kingine kwani?
Yaani baada ya ma story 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 unaona tu tunamwachilia tu hivyo tu.
Hivyo tu. Is there anything else you're expecting?
Sasa mwalimu, hapa ni police station.
Na ndio naona, ndio naona.
Hapa hatutumii school fees. Alafu unajua bana mkubwa amekaba bana. Amekaza kabisa.
Oh.
Unajua tu kitu kidogo tu.
Oh.
Unaelewa tu mambo bana eh? Unanini tu kidogo tu, kidogo kidogo.
Hausikii aibu? Hausikii aibu? Wewe, hausikii aibu? Wewe ndio naongelesha. Yaani you just interrupted a student who was learning, alafu sai you dare ask me for money. Confident mambo ya mkubwa. Eh? Mnajua makosa yenye amefanya? Eh? Do you know what you have done? Acheni niwaambie, you have interrupted her continuous assessment record.
Continuous assessment record ndio nini?
Yes, continuous assessment record. Under CBC, we use formative assessment, which means she cannot be graded for this test. And do you know why? Do you know why?
No.
It's because you interrupted her while she was learning. Na makosa ni yenyu. Actually, hii mambo lazima ifikie ministry. That is if kama hamtamwachilia.
Hii ni kitabu wewe.
Mwalimu.
Mtakuwa umeingia kwa shida kubwa sana.
Mwalimu,
Ngoja nimalize. So kama mtaki kuingia kwa shida, mumwachilie, nimpeleke kwa video ingine endelee na masomo. Period.
Sawa mwalimu, eh. Calm down, eh. Unajua sisi hatuna shida na tutamwachilia. Lakini unajua mwalimu mkubwa amekaba. Amekaza.
Hakuna pesa ninawapatia, kwani hamsikii?
Utafunja vitu.
Hakuna pesa ninawapatia. Ama mtaki kumwachilia? Eh? Kama mwachilie simkae. Niachilie.
God have mercy upon us.
Niachilie, unashika nani unanichafua?
Nini mwalimu?
Nadhani hii ni uniform nilipatiwa. I've bought with my own money, unanishika.
Mwalimu.
Jaribu kunishika.
Haiko ifike hapo. Usikasirike, haiko ifike hapo.
Tulia, tulia.
Silete makasiriko, haiko ifike.
Mnamwachilia ama mumwachilie?
Hautaki kutoa kitu kidogo.
Mkubwa.
Najua nyinyi watu mmesoma.
Sana sana kama mimi.
Kwa hivyo mnajua tofauti ya swali na statement.
Vizuri.
Kwa hivyo niulize, mnamwachilia ama muachilii, is it a statement or a question?
Sita question.
Na simjibu, mnamwachilia ama muachilii?
Unajua tunaweza elewana.
Kaeni na yeye basi. Wewe wacha kunishika please. Wacha kunishika. Na kama mnataka kunipiga pia mnipige, mdili na watu wa ministry. Sawa sawa. Mtadili na watu wa ministry. Okay?
Afande, nenda utoe huyo. Haraka!
Kimbia wewe.
Ai, nyinyi polisi mmezoea vibaya.
Hapana.
Mmezoea vibaya.
Nilimweka serikali Ya mwisho.
Ya mwisho.
Mmezoea vibaya. Ama pia naweza kukujia huko ndani.
Si uko nayo ah?
Oh, niko nayo.
Wewe enda umtoe.
Sawa.
Ni mbaya na huu.
Mwalimu. Mwalimu, yani sasa umesema hata 200 huwezi tuachie.
Hata shilingi.
Usikuwa hivyo wale tumetumia mbaru.
Hata shilingi si, actually nyinyi ndio mnafaa mnilipe. Because you have wasted a student's time. Mnafaa kunilipa.
Tumetumia mbaru kupepa.
Baba, we.
Wewe Kadusko,
Yes, ma'am.
unafanya nini police station na unatakiwa kuwa shule ukisoma?
Matamu. Akisoma ama akisomesha?
Na kisoma. Huyu ni mtoto wangu na ako grade 10.
Grade 10.